Vizuri, Sheikh Isa huyo anasomesha kila siku. Wote ni wasomeshi. Kwa nini hamji katika Darul Maarif? Tutatengeneza program maalum, alafu na nyinyi mtakuwa mnashiriki inshallah kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hii Darul Maarif tunainyanyua inakuwa mbele. Ninazo nafasi kama 10 za scholarship. Nyingine nimezitoa kwenye Darul Maarif kuwapeleka vijana chuo cha Azhar kwenda kusoma. Wako hapa wengine mmewaona hapa, wengine wamechukua vyeti, wengine hivi watakwenda kusoma kule Azhar. Na pia kuna nafasi nyingine baada ya kupungua pungua kwa corona Morocco. Kwa nafasi nyingine Sudani, na nafasi nyingi. Lazima tutengeneze watu wetu sisi. Mtu ambaye tukumwambia kasome, anakwenda kusoma kule Azhar au popote kwingine, akirudi arudi BAKWATA. Sio mtu anakwenda kusomea, anapewa nafasi anakwenda kusoma, akirudi sikupelekwa na BAKWATA. Hebu tuangalie mafaili hapa. Ukiangalia faili, waliokwenda kusoma nje wote wamepitia BAKWATA wote. Hata muulize Sheikh Ali huyu. BAKWATA tu iko. Iko mafaili, faili ninalo mimi pale. Faili lote kina Jongo, sio kina nani. Wote faili nalo. Umeeleweka sio mpaka hapo eh? Lakini walikuja watu sasa, bwana BAKWATA haifai jambo lolote bwana BAKWATA bwana. Si ndio imesimamia pale Lumumba zamani. Haramaini ilipoanzishwa pale ndio watu walikuwa wanapata scholarship pale. Kwa Sheikh Abbas Makabul na Sheikh Muhammad Ali Al-Buhri alikuwa kama katibu. Baadaye akawa mzee Adam Nasibu. BAKWATA hiyo ndio inasimamia. Afu unakwenda kusoma unarudi unasema urongo. Wakati wewe ni shekhe. Ya laha min ajab. Ajabu kubwa. Ndio maana tunatengeneza chuo kama hiki, watu wanatoka katika chuo cha BAKWATA wanapelekwa. Na wale wengine ambao tunawatoa kando, maana watu wa kando hatuwezi kuacha kuwapa scholarship. Lakini lazima waje wasajiliwe kwenye Darul Maarif kisha wanapewa scholarship wanakwenda. Kina cha mwenyewe wana mahodari kusomesha. Lazima tutengeneze kazi hiyo jamani. Ghalib. Mfanye kazi hiyo kusomesha. Tuoneshe na sisi tunasomesha namna gani. Watu wanatuona sisi Tanzania kama hatuna elimu, kama Uislamu hukuja zamani, haukuja zamani, kuja juzi.
Aljawab, اسمع يا أخي العزيز، الحكمة هنا الغريزة الجنسية لبقاء النسل واستمرار الحياة، والإسلام نظم هذه الغريزة لابن آدم حتى لا تكون هناك فوضى واختلاط الأنساب، وجعل لها شروطا وأركانا يجب أن يعلمها. وقد حث الشرع على النكاح ورغب فيه. قال الله تعالى ممتن علينا بهذه النعمة في سورة النساء الآية الأولى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. والآية وصفت الرجال بالكثرة ولم تصف النساء بالكثرة من باب الاكتفاء. Quran. Jibu ni kwamba hekima hapa ni uzuri wa jinsi ya mwanadamu kwa kubakia ukoo na kuendelea kwa uhai. Kwa hadithi nyingi, an-nikahu sunnati, ndoa ni mwenendo wangu na ni mwenendo wa mitume waliopita kabla yangu, basi mwenye kuuchukia mwenendo wangu si katika mimi. Na wamekhtalifiana wanaochuoni katika jambo la ndoa. Baadhi yao wakasema kwamba ndoa ni yenye kubihishwa, mfano wa yenye kubihishwa, lakini baadhi nyingine ikasema ndoa ni yenye kusuniwa, na hili ni kwa aya na hadithi zenye kuja kwa ajili ya kuhimiza suala la ndoa. Na huo zikalizukia jambo la ndoa hukumu tano. Huwa kukawa kuoa ni wajib, huwa kukawa kuoa ni haram, huwa kukawa kuoa ni kwenye kusuniwa, huwa kukawa kuoa ni makuruhu, lakini kwenye kubihishwa. Waqad min nafsi annahu bihaqi zawjati au liman yuridu an yuthanniya au yuthallitha au yurabbi'a, waqad alima min nafsihi annahu la yastati'u an yaquma bihuquqihinna wala ya'dilu bainahunna fayahrumu alayhi az-zawaj hinaidhin. Wayajibu liman Khafa ala nafsihi alwuqua fi alharam waladaunatul kafiya wa yundabu liman lahu shahwatun yastati'u muqawamatuha fayustahabbu lahu an-nikah wa yundabu liman faqadahuma wa yubahu lilmustalidhi hadha. Na huwa akasema mwenye kusema, ni wakati gani kuna kuwa haramu kuoa? Kuna kuwa haramu kuoa atakapojua mtu katika nafsi yake kwamba yeye hawezi kusimamia haki ya mke, au kwa ambaye anataka kuoa mke wa pili au mke wa tatu au mke wa nne, na ile hali anajua katika nafsi yake hawezi kusimamia haki zao wala hawezi kufanya uadilifu kati yao, basi kuna kuwa haramu juu yake kuoa wakati huo. Na ni wajibu kuoa kwa ambaye pana mbele zake, ni wajibu kuoa kwa ambaye ameogopa kutoka katika haramu na pana mbele zake uwezo wenye kutosha. Na kuna suniwa kuoa kwa ambaye ana yeye matamanio na anaweza kupambana nayo na pana mbele zake uwezo, basi kuna suniwa kwa mtu huyo kuoa. Na kuna kwa makuruhu kwa ambaye amekosa yote mawili. Lakini kuna kwani kwenye kubihishwa kwa ambaye ameoa kwa ajili ya kutaka ladha. Yafahamu ni vyema haya.
عظيم قد خفر عنها كثير من الناس في زماننا هذا. أما حكمة الزكاة فمعروفة وظاهرة وتبدو في هذا العصر الأكثر، فمن شأنها التعاطف والتراحم. لو أخرجت الزكاة ووزعت على وجهها الصحيح الشرعي لما بقي على وجه الأرض فقير أبدا، لأن ربنا جعل في أموال الأغنياء ما يكفي الفقراء. أما نظام الإسلام في صرف الزكاة فإن الدولة الإسلامية تجمع زكوات كلها على أساس أن لها مركزية. Ewe ndugu yangu mtukufu, hakika umeuliza kuhusu jambo kubwa, na hakika wameghafilika nalo watu wengi jambo hilo la kutoa zaka katika zama zetu hizi tulizokuwa nazo hivi sasa. Ama hekima ya kutoa zaka ni yenye kujulikanwa na iko wazi na inadhihiri katika zama zetu hizi. Basi ni katika jambo lake hiyo zaka kutoana pole na kuhurumiana. Na lao ingetolewa zaka na ikagawanywa juu ya njia yake iliyokuwa sahihi tena ya kisheria, basi asingesalia juu ya uso wa ardhi fakiri yoyote milele, kwa kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu amejalia katika mali za matajiri yale yanayowatosha mafakiri. Na ama nidhamu ya Uislamu katika kutoa zaka, hakika dola ya Uislamu inazikusanya zaka zote juu ya msingi uliokuwa maalumu, kwa kwamba zina hizo zaka kituo. Thumma tanzuru fi ahwali alfuqara walmuhtajina, kama qala Allah ta'ala fi hadithi alqudus, almalu mali walfuqara'u iyali walaghniyau kalai ala mali fanfiqu mali ala iyali faman bakhila bimali udhikuhu adhabi wala ubali. فالزكاة مادة من موارد الدخل الإسلامي المهم، ولكننا نقرأ الفقه بطريقة خير موضحة فلا نعرف تطبيقها. والإسلام قد سن نظاما جميلا عجيبا منذ ظهوره وهو صالح لكل زمن ومكان. Kisha inatizama hiyo dola ya Uislamu katika hali za mafakiri mbalimbali na wenye kuhitajia, kama alivyosema Mwenyezi Mungu aliyakuwa ametukuka katika hadithi al-Qudusi, mali ni mali yangu na mafakiri wao ni wanangu na matajiri wao ni mawakala wangu juu ya mali yangu. Basi nyie matajiri toeni mali yangu juu ya wanangu, na atakayefanya ubakhili juu ya kuitoa mali yangu kwa wanangu, basi nitamuonjesha adhabu yangu na wala sitojali. Basi zaka ni jambo miongoni mwa mambo yaliyokuwa ndani ya Uislamu, tena yaliyokuwa muhimu. Na lakini sisi tunaisoma elimu ya fiqhi kwa njia isiyokuwa ya wazi, hatujui kutwabikishwa kwake hiyo zaka. Na Uislamu hakika umeweka nidhamu nzuri tena ya kustaajabiwa tangu kudhihiri hiyo zaka. Nayo hiyo zaka ni yenye kudhihiri katika mahala kote, katika mahala popote na zama zote. Wa idha hala alhawlu ala dawlati alislamiyya yalzamuha an ta'ayyana rijalan khubara muhimmatuhum taqdiru ru'usi amwali tijara wa taqwimuhuma fayaduruna ala mahalati tijara wa yuqawwimuna amwalahum bilqimati allaiqa la tudhlimun wa la tudhlamun. Wa idha ikhtalafu ma'a sahibi almali yusaddaqu rabbul mali. Amma maqadiru zakat faqad ayyanaha shar'u al-mawla jalla wa ala wa huwa maqadirun basitatun la khubna fiha la ala rabbul mali wala ala al-fuqara. Amma tawzi'u al-fardi lizakat fala yati bithamarati al-matluba. Amma idha talaba az-zakata al-hakim fayajibu an tu'talahu hatta walau kana jaira. Wa yajuzu sarfi zakati ala talabi al-ilmi hadha. Ewe ndugu yangu, na pindi utakapozunguka mwaka juu ya dola ya Uislamu, basi inailazimu dola hiyo ya Uislamu kuainisha watu wajuzi. Watu wajuzi hao kazi yao ni kwenda kuwakadiria wale wenye mali za biashara na kuatilia kima mali zao. Basi pindi watakapofika watazunguka juu ya mahala pa biashara na watazitia kima mali zao kwa thamani yenye kufanana. Msizulumu na wala msizulumiwe. Na pindi watakapokhitalifiana pamoja na mwenye mali, basi uswadikishwa yule mwenye mali. Ama makadirio ya zaka, hakika imeliweka wazi hilo sheria ya Mwenyezi Mungu mtukufu ametukuka na ametakata. Nayo ni makadirio yaliyokuwa mepesi, hapana kukunjwa ndani yake, si juu ya mwenye mali na wala si juu ya mafakiri. Ama pindi atakapoamua yule mwenye kutoa zaka kuigawa peke yake mwenyewe hiyo zaka kwa mafakiri mbalimbali, basi kuigawa mtu peke yake zaka hakuleti matunda yenye kutakikana. Inapasa kupelekwa zaka hiyo juu ya hakimu hata kama alikuwa ni jeuri. Vile vile inapasa kutolewa zaka juu ya mwenye kuitafuta elimu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Ya akhi, mata shakhsun wa taraka iyalahu ma'al mali fadda'a ba'dhu al-awladi liqawlihi ya awlad al-marhumi halummu ila qismati al-mali qabla dhahabin ila dafni abina. Faqala ba'dhu al-akhar la yumkinu an nuqassima hadha al-mala illa ba'da khuruji an-nas min ad-dafni. Fa'adhuma al-jidalu thumma ba'da dafnihi ijtama'u fi majlis liqismati dhalika al-mali. Wa qala kabiruhum isma'u ya ikhwani nahnu muslimuna wa abuna kana musliman falidhalika qabla an nuqassima hadha al-mali falnadhhab awwalan ila al-qadhi linas'ala tilka al-qadiyata madha taqulu shari'atu al-islamiyyati fi hadhihi al-qadiyya. Ewe ndugu yangu, amekufa mtu na akaacha familia yake pamoja na mali, na wakasema baadhi yao, ewe ndugu zangu marehemu, ewe watoto marehemu, njoeni kwenye kuigawa mali hii kabla ya kwenda watu kumzika baba yetu. Na ikasema baadhi nyingine, haiwezekani kuigawa mali hii ila baada ya kurudi watu kuzika. Basi ukawa mkubwa mjadala shekhe.
Baada ya kuzikwa kwa marehemu, walikusanyika mahala kwa ajili ya kuigawa mali ile, na akasema mkubwa wao, sikilizeni enyi ndugu zangu, sisi ni Waislamu na baba yetu ni Muislamu. Basi kwa sababu ya hilo, kabla ya kuigawa mali hii, twendeni kwanza kwa kadhi tukaulizie kadhia hii, nini inasema sheria ya Kiislamu katika kadhia hii.
Aljawab ya akhi, al-amru huna wadhihun laysa fihi mushkilun, innama almushkilu man lam yata'allam fi dini al-islamiyyati wa lam ya'rif qawaida dinihi ala haqiqatiha. Saujibuka anifan ala hadhihi alqadiyati allati tarat. Fa'adatu alfuqaha fi hadhihi alqadiyya an yatakallamu ala ma yanbaghi amaluhu lilmuhtadhar, minha an yuwajjaha ila alqibla wa an yulaqana ash-shahada wa yuqra indahu suratu Yasin wa an yusawwaka, thumma idha tufiya tughammadhu aynahu wa tulayyanu mafasiluhu wa yudha'u fawqa batnihi shay'un thaqil. Wa alayna an na'tabira wa natta'idha bihadhihi al-ahwal wa nas'alu Allah husna al-khitami. Jawabu ni kwamba ewe ndugu yangu, jambo hapa lipo wazi, hapana ndani yake mushkili wowote. Hakika si mengineo, mushkili ni kwa yule ambaye hakujifundisha katika dini ya Kiislamu na hakujua misingi ya dini yake juu ya hakika yake. Nitakujibu hivi punde juu ya kadhia hii ambayo imetokezea. Basi desturi ya wanachuoni katika kadhia hii ni kuzungumzia juu ya yale ambayo kunatakikana kutendwa kwake kwa mwenye kuhudhurikiwa na umauti, maana mtu mwenye kufa. Miongoni mwayo ni kuelekezwa kibla na kutamkishwa tamko la shahada na kusomwa mbele zake suratu Yasin na kupigishwa mswaki, kisha pindi akifa hufumbwa macho yake na hulainishwa viungo vyake na huwekwa juu ya tumbo lake kitu kizito. Na ni juu yetu tuzingatie na tuonyeke kwa hali hizi, na tunamuomba Mwenyezi Mungu mwisho mwema. Wa ba'da dhalika yatakallamuna fi tajhizihi wa ma yajibu fi tarikatihi walladhi yata'allaqu bi tarikati limayyiti hasiba tartibi kama dhakaraha ash-shar'u. Awalan alhaqu almuta'alliqatu bi'ayni tarikati wa huwa awwalu ma yubda'u bihi kazakati warahani. Fa idha kana shay'un min tarikatihi marhunan ka'amaratin fala yajuzu lilwarathati tasarrufu fi al-amarati al-marhunati hatta yusaddida muqabila ar-rahni lilmurtahin, au in kana alayhi zakatun fi malihi lam yuaddiha fala yajuzu lahum at-tasarrufu illa ba'da ikhrajiha, wazakatu tuqaddamu ala ad-dain. Na baada ya hayo wanazungumzia katika mazishi yake ya marehemu na yale ambayo yanapasa katika mali aliyoiacha marehemu na yale ambayo yanafungamana na mali aliyoiacha mayiti kwa kuzingatia mpangilio ni kama ilivyoyataja hayo sheria. Jambo la kwanza ni haki yenye kufungamana na mayiti, nayo ndiyo mwanzo ambacho huanzwa kwacho, mfano wa zaka na rahani. Basi pindi kitakapopatikana kitu katika mali aliyoiacha marehemu chenye kuwekwa rahani, mfano wa kiwanja, basi hakujuzu kwa wenye kurithi kufanya matumizi katika kiwanja chenye kuwekwa rahani mpaka wazibe kile chenye kuanishwa na rahani kwa mwenye kushika rahani. Au ikiwepo juu yake zaka katika mali yake ambayo haikutekelezwa zaka, basi hakujuzu kwa wao hao wenye kurithi kufanya matumizi ila baada ya kutolewa hiyo zaka. Na zaka hutangulizwa juu ya deni, maana mtu atakapokuwa amekufa na ameiacha mali, na mali hiyo pia kuna madeni, itatangulizwa zaka kwanza.
Ndiyo yaje kutolewa madeni. Thaniyan, muanu tajhiz wa hiya al-ghusl wal-kafan wal-haml wad-dafn wa kullu hadhihi tahtaju ila masarifa min at-tariqa illa az-zawjata fa inna mu'na tajhiziha ala zawjiha in kana musira wa illa fa min maliha. Jambo la pili ni gharama za mazishi ya marehemu, nazo ni gharama za kuoshwa na sanda na kuzikwa na kubebwa na kuzikwa, na yote hayo yanahitajia gharama kutoka katika mali aliyoiacha marehemu, isipokuwa mwanamke aliyeolewa akifa, hakika gharama za mazishi yake mwanamke huyo ni juu ya mumewe, akiwa mume huyo ni mkwasi, maana na uwezo. Na kama mume huyo hakuwa na uwezo, basi gharama za mazishi yake mwanamke huyo ni katika mali yake. Thalithan, ad-duyunu al-mursalatu fi dhimma, wa ma'na al-mursalati fi dhimma ay laysa fiha wathiqatun ay rahanun, wa huququ al-adamiyina la yajuzu an tudayya, wal-islamu harisun wa yushaddidu fi mas'alati ad-daini wa ada'i al-amana, wa tathbutu ad-duyunu imma bishuhudi au annaha makhtutatun fi awrakin muwathaqatin au alwarathatu mu'tarifuna biha. Jambo la tatu ni madeni yenye kuachiliwa katika dhima. Na maana ya kuachiliwa katika dhima, maana hapana mategemeo ya kulipwa kwa deni hilo ila kwenye hiyo rahani. Na haki za wanadamu hakujuzu kupotezwa, maana lazima zilipwe. Na Uislamu ni wenye kupupia na unatilia mkazo katika masala ya kulipwa kwa deni na kutekelezwa amana za watu. Na yatathibiti madeni ima kwa ushahidi au kwamba hayo madeni ni yenye kuandikwa katika makaratasi yaliyokuwa madhubuti, au wenye kurithi ni wenye kuyakubali hayo madeni. Rabian, alwasaya bithuluth fama dunahu baada adai alhaqi almutaalliqati bi'aini tarikati wa mu'ani tajhizi wa duyuni almursala. Tanfudhu alwasiyatu bithuluth fama dunahu baada adai alhaqi almutaalliqati baada tanfudhu alwasiyatu bithuluth fama dunahu bishahidi alhadithi alma'rufi lamma marida Sa'd ibn Abi Waqqas وعاده رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم أريد أن أوصي بمالي كله قال لا قال بثلثيه قال لا قال بنصفه قال لا قال بثلثه قال الثلث والثلث كثير إنك أن تدع ورثتك أغنياء خير min an tad'ahum alatan yatakafafuna an-nasa. Jambo la nne ni wasia kwa kuzingatiwa kwenye theluthi na chini ya theluthi, baada ya kutekeleza haki zenye kufungamana na mali aliyoiacha marehemu na gharama za mazishi ya marehemu na madeni yenye kuachiliwa katika dhima. Na utapita wasia kwa kuzingatiwa kwenye theluthi na chini ya theluthi kwa ushahidi wa hadithi yenye kujulikanwa. Zamani alipokufa Saad mtoto wa Waqas, na alimtembelea yeye mtume wa Mwenyezi Mungu, arhamu Mwenyezi Mungu juu yake na okoe. Alisema Saad kumwambia mtume wa Mwenyezi Mungu, arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na okoe, ninataka kutoa wasia kwa mali yangu yote. Mtume akasema hapana, mali yote ni nyingi. Akasema tena Saad kwa theluthi zake mbili. Mtume akasema hapana, theluthi mbili pia ni nyingi. Akasema tena Saad kwa nusu yake. Mtume akasema hapana, nusu pia ni nyingi. Akasema tena Saad kwa theluthi yake. Mtume akasema toa wasia kwa theluthi, na theluthi ni nyingi, maana inafaa. Hakika wewe kuwaacha mawarithi wako hali ya kuwa ni matajiri ni bora kuliko kuwaacha wao ni mafakiri wanaoombaomba watu. Khamisan, al-irth baada tanfidhi ma dhukira. Faya ayuha almuslimun, al'ana na'rifu annahu la yumkinu lilwarathati an yuqassimu mirathahum qabla ada'i alhuquqi almuta'alliqati lilmayyit bisababi annahu fi alhaqqi alkhamis Min atarka hadha. Jambo la tano ni kurithi baada ya kupitishwa yale yaliyotajwa. Basi enyi Waislamu, hivi sasa tunajua kwamba mambo yalivyo, hakuwezekani kwa wenye kurithi kuigawa mirathi yao kabla ya kutekeleza haki zenye kufungamana na mayiti, kwa sababu kwamba hao huko kurithi kupo katika haki ya tano katika mali aliyoiacha marehemu. Yafahamuni vyema haya. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عرفنا أن العدة تختص بالنساء، فذات يوم اختلف رجلان في مسألة العدة بسبب أن بعضهما قال لصاحبه أنت في العدة، فقال الآخر لم تسبني؟ فقال ما سببتك، بل ذلك الأمر يختص به رجل وامرأة. وبعد ذلك الحال فكان وفي الخصام ولم يتفقا أصلا حتى ذهب إلى القاضي فسأل ذلك الأمر، فقال أحدهما يا قاضي هل على الرجال عدته؟ Ewe ndugu yangu, hakika tumejua kwamba eda inawahusu wanawake. Basi siku moja wamekhtalifiana wanaume wawili katika masala ya eda, kwa sababu amesema mmoja wao kumwambia mwenzake wewe upo katika eda, na akasema mwenzake kwa nini unanitukana? Akasema sija kutukana, bali jambo hili wanahusika nalo wanaume na wanawake. Na baada ya hali hiyo wakawa katika ugomvi na hawakuafikiana kabisa, mpaka wakaenda kwa kadhi wakauliza jambo hili. Akasema mmoja wao kumuuliza kadhi, je, pana jua wanaume eda?
Aljawab, jawabu ni kwamba naam, ndiyo ana kaida. Qalu hunaka iddatun ala rijali fi halataini, wamesema wanachuoni iko kaida juu wanaume katika hali mbili. Alula idha kana mutazawijan arba'a niswa thumma talaqa ihdahunna au akthara wa arada an yatazawaja ghayraha fa innahu la yajuzu lahu az-zawaju bighairiha idha kanat raj'iyatan hatta tantahi iddatuha. Hali ya kwanza, pindi atakapokuwa ni mwenye kuoa wake wanne, kisha akamwacha mmoja katika hao au zaidi ya mmoja, na akataka kuoa mwanamke mwingine, basi kama mambo yalivyo, haijuzu kwake yeye kuoa mwanamke mwingine mpaka ishe eda yake. Wathaniyat, na hali ya pili, idha talaqa zawjatahu alwahidatan talaqan raj'iyan wa arada an yuzawwija ukhtaha au ammataha au khalataha au ghayrahunna mimman yahrumu alayhi aljamu bainahuma la yajuzu lahu hatta tantahi iddatuha. Hali ya pili, pindi atakapomwacha mke mmoja taraka rejea na akataka kumwoa mama yake na akataka kumwoa dada yake au shangazi yake au mama yake mdogo au wasiokuwa hao miongoni mwa wale ambao kuna kuwa haramu juu yake kuwakusanya kati yake, haijuzu kwake yeye mpaka iishe eda yake. Hadha wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Ama kabla sijaanza kuwataja na vijana wakae sawa, mtu wa kwanza na wa pili na watatu bila shaka mnajijua, mjikae sawa. Nitapita hapa kwa heshima na taadhima. Abdallah Mgole Kilimo namba 1, Athmani Shaban Suleiman namba 2, Abdul Basit Abdul Jabbar Maulid watatu, wanne Bilali Ramadhani Chambali. Mtakalia kwa huku, halafu mtakuwa mnapita kwa hivi. Hao niliokushawataja wakae kwa hivi, halafu pale tutakapowataja watapita hapa, watapewa cheti na mgeni rasmi, naibu waziri ambaye tunaye hapa.
Na hiyo ni sharafu kubwa kupata cheti mbele ya Mheshimiwa Mufti na kupewa na Mheshimiwa Waziri cheti kama hicho, hujua kwamba ni baraka kubwa. Ni mambo hayo katika kadari mpaka yaandikwe ndio uweze kuyapata. Kwa hiyo subirini mpaka hapo nitakapotaja na mtakaweza kuja. Lakini Mheshimiwa Mufti, nikumbuke jambo ambalo mimi nilipokuja kupewa shahada kama hii, baada ya kusoma walivyosoma wao, halafu nikienda sehemu nikasoma tena miaka 8, siku nilipokuwa nakabidhiwa shahada niliambiwa maneno yafuatayo: usidhani kwamba ndio ushaipata elimu, bali umepewa funguo. Sasa kafungue kule elimu iliko ili uweze uende ukaipate. Kwa hiyo hili lishikeni. Yaani sasa mkabidhiwa funguo za kwenda kuitafuta elimu iliko. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa namuita mmoja baada ya mwingine katika wanafunzi hao waliohitimu masomo ya thanawi, yani sekondari, wamemaliza masomo ya juu ya sekondari sawa sawa na kusema high school, namna jinsi ilivyo elimu waliokuwa nayo. Kwa hiyo nitaanza kuwataja kwa heshima na taadhima ili uweze kuwakabidhi vyeti. Wa kwanza ambaye amebahatika kufungua kupata cheti cha Darul Maarifi katika sherehe zake za kwanza kabisa ni Abdallah Mgole Kilimo, atangulie mbele.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Wapige picha yako kule upande ule, geuka kwa hivi ili au kaeni kwa hapa basi wale wapiga picha waweze kupata picha vizuri. Huyo ni Abdallah Mgole Kilimo, anafuatwa na Athmani Shaaban Suleiman. Tunaomba naye akaribie karibu hapa.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu
Anayefuata ni Abdul Basit Abdul Jabbar Maulid, atangulie hapa, na wale wengine baada ya huyo atakuja Dhikri naye asogee karibu. Dhikri Saidi Mbozu akae nyuma ya Bilali Ramadhani Chambali, naye asogee hapa. Kwa hiyo nikisoma wewe unatangulia, utakuja kupewa hapa na uweze kupata hiyo picha. Atakayefuata baada ya Dhikri atakuwa ni Juma Ali Lukua, Juma Amiri Msi, Juma Saleh Kikobo. Tunaomba Juma Ali Lukua, ndio wewe? Dhikri aje, ndio wewe? Inshallah. Juma Huseni Mshihiri asogee karibu pale. Juma Huseni Mshimbi aje pale. Wewe ni Juma Ali Lukua. Kaa pale uweze kupata picha vizuri. Juma Ali Lukua tayari. Juma Amiri Msi aje. Baada ya Juma Ali Msi, Juma Saleh Kikobo. Inshallah. Juma Saleh Kikobo baada yake ni Juma Huseni Mshihiri ndo aje. Baadaye Mwenjuma Ali Mbwego. Baada ya Mwenjuma Ali Mbwego atakuja Muya Hamisi Saidi. Baada ya Musa Hamisi Saidi atakuja Mnyamisi Hasani Mkumbi. Huyo hapo wa sasa ni Mwenjuma Ali Mbwego. Baada ya Mwenjuma Ali Mbwego anakuja Nuya Hamisi Saidi. Nyamisi Hasani Mkumbi ajitayarishe. Muhammad Abdallah Omari naye ajitayarishe. We nani? Muya Hamisi Nyamisi Hasani. Karibu. Nyamisi Hasani. Baada ya Nyamisi Hasani anakuja Muhammad Abdallah Omari. Baada ya Ismail Bakari Ismail Omari Shabani Muungwana ajitayarishe naye akae karibu. Wale nilikushataja wakae pale wajipange, tayari nishataja majina kadhaa.
Haraka.
Wasimame. Ismail Bakari Ismail asimame, Omari Shabani Muungwana asimame, Ramadhani Ali Rashidi asimame, Rahman Suleimani Nyange naye asimame. Kwanza lam tuktab al-asami fiha, sawfa turad thumma tuktab al-asami wala tawshqi. Rashid Hussein Juma, na usijishikie mwenyewe, unafaa kupewa. Ukienda pale kasimame pale upewe. Rashid Hussein Juma tayari? Ndio haya. Baada ya Rashid Hussein Juma aje Said Omar Rashidi, Saidi Salum Omari, Salum Shaban Hamisi, Salum Abdallah Zuberi. Wote wasimame pale. Wawahi waweze kunawa zile sanitizers wakati wanachukua vyeti vyao. Inshallah khair. Pita pita kabisa pale. Cheti. Said Omari Rashidi, Said Salum Omari, Salum Shaban Hamisi. Wakae tayari wale ninawataja wasimame pale. Salum Abdallah Zuberi. Ndio. Salum Abdallah Zuberi, Abdul Khair Ramadhani Khatibu aje na Said Omar Suleimani aje na Haji Swaleh Kikobo. Wote waje. Okay. Said Omar Suleiman tayari. Haji Swaleh Kikobo. Mheshimiwa mgeni rasmi, hao ndio ambao waliobahatika kupewa shahada zao na wewe mbele ya Mheshimiwa Mufti. Kwa heshima na taadhima, shughuli hii imefikia katika ukomo wake, naomba tukae.
Kutoa tu mwelekeo kwa nini tumeanzisha Darul Maarifi, tusingefanya kazi hii wakati mashehe, walimu, maustadhi wanasomesha huko mitaani. Tunataka kuondoa ile kwamba BAKWATA haina chombo chake, haina madrasa hata siku moja. Mtu anieleze hapa ni nani amepata kuona madrasa ya BAKWATA? Zamani ilikuwa kukifanyika shughuli yoyote Dar es Salaam, yoyote Dar es Salaam, BAKWATA inalazimika kwenda kukopa madrasa, inakwenda kuazima madrasa moja ikiitwa Damba ya Abdullahi Sanjan, kama mnaikumbuka, Magomeni. Inakuja ile madrasa inakwenda zetu kule Lumumba, Mnazi Mmoja kule, kama kuna maulidi ya kitaifa wanasoma na kasida na nini, wakitoka wale wanakwenda kama madrasa. Lakini BAKWATA haina mambo hayo. Tunataka kuondosha hiyo kitu, hakuna sasa. Lazima tusomeshe na sisi.